Na tuelekee mkoani Mbeya ambako uongozi wa mkoa huo umemwagiza mkandarasi Chongjung International Construction Corporation anayetengeneza barabara kuzunguka jiji la Mbeya kurudia tena ujenzi huo.
Mwandishi wetu wa Mbeya amekariri taarifa ya mkoa huo inayoonyesha kuwa barabara hiyo ambayo imekabidhiwa mwezi Julai mwaka 2014 tayari imeanza kuharibika. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Hosea Chaeo kutoka mkoani Mbeya.
Benki ya Dunia imefadhili uboreshaji wa miundombinu ya barabara kuzunguka miji 7 hapa nchini ukiwemo mji wa Mbeya. Barabara zenye urefu wa kilomita 23.5 zimejengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, lakini zimeanza kuharibika.
Kwa nini mlipokea kazi zikiwa hivi?
Kazi wakati tunaipokea ilikuwa ni nzuri. Changamoto tulionayo hapa ni kwamba kwenye usanifu wa hii barabara tulikuwa tumedesign kwa ajili ya kubeba gari za tani 10 tu.
Ndio.
Sasa changamoto tulionayo hapa kuna magodown ambayo yako hapo mbele. Alafu unaweza kaona mfano truck nyingine inaingia hapo.
Ndio.
Haya magari sio ambayo yalikusudiwa kupita kwenye hii barabara. Sasa kinachotokea,
Subirini nyie. Subirini.
Sasa kinachotokea ni kwamba loading ya axle load ya hizi magari yanaifanya hii lami itoke na itoke cracks. Na ikitoka cracks wakati wa mvua, maji yakiingia kule ndani, ile bondi ya lami pamoja na zile base inaachia, kwa hiyo inatengeneza potholes.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi jijini Mbeya wameeleza kutofurahishwa kwa ujenzi wa miundombinu hii ya barabara. Ni mwaka mmoja na nusu tu imeanza kuonesha dosari.
Huku sio bahati mbaya kwa malori kupita. Ni sehemu ambazo zilikuwa zinapita hata kabla barabara haijatengenezwa. Sasa kwa kujua hilo, itakiwa mainjinia wetu wajiongeze. Kama tuna uhakika lori zinapita na hata ikitengenezwa zitapita, kwa nini tutengeneze barabara kiwango kile kile?
Huu mfereji huu ni mdogo. Yaani maji yakitoka kule mengi, kuna yake yanatoka Mama Joni, mengine yanatoka Soweto, yanakuja yote hapa. Kwa hiyo mkusanyiko wa maji yanakuwa ni mengi sana kutoka kule. Kwa hiyo huu yakiingia hapa yanafurika na kufikia kiasi. Kwa hiyo huu mfereji ni mdogo, mheshimiwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametembelea na kukagua barabara zote 15 ambazo zimejengwa jijini Mbeya na kukuta barabara ya kutoka Kabwe hadi Brokoti imeanza kuharibika.
Mkandarasi aliyejenga barabara hii, la kwanza kama mlivyosema, haya manani hizi taratibu nani kasoro zote zilizojitokeza azimalize na aweke yolea ili tupokee barabara iliyokamilika kwa gharama zake. Tusizungushane, si magari mazito, si na nini. Huku tutaenda hata huko mbele ni hivi hivi tu, hakuna malori. Kwa hiyo hii sio barabara inayoridhisha. Na haya ndio mambo ambayo wananchi wanasikitika, wanaletea message kwamba mkuu wa mkoa, tunaomba uje ukague hizi barabara.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.